The Maasai communities are largely found in Eastern Africa. It is one of the communities that are so rich in terms of their culture and cultural practices.
Ni makatekista kutoka parokia ya Lengisim Olchokut Supat katika jimbo hili la Ngong, na tuliombwa ili kuja kuimba wimbo wa kupeleka neno. Ndio maana tumevalia sare hizi ili kuja kuonyesha pia hiyo utamaduni wetu, hasa wakati wa kanisa, maana sisi ni walimu wa dini na lazima pia hatutaacha dini kando.
The Maa communities inherited their culture from their ancestors, and they have well preserved and practiced it from generation to generations. The Maa community of Kenya are popularly known as the pastoralists. And in the modern days, the Maasais are also involved in the affairs of the faith.
Hii venye sahii tunavalia, hii tunavalia kwa kuboresha mila. Hizi unaziona hapa ni nywele za mbuni na hii ni ngozi. Kwa hivyo bado tuko katika mila ya Kimaasai na tunajaribu kudumisha ndio tusisahau sisi kama Wamaasai na tudumishe kama njia mwafaka ya kufuata kama Wamaasai na kuboresha katika nchi yetu ya Kenya.
So hii ilikuwa inatumika wakati wa sherehe ama ni wakati gani?
This is a group of religious catechists who had gathered at Ngong Cathedral Catholic Church for their annual general meeting, and this group of Maasai particularly had a very special assignment of singing to the congregation in the Bible procession. My quest to know them in detail kicked off with their way of dressing.
Ina maana gani?
Let's listen to them.
Wakati mwingine inatumika as a warrior.
Inatumika wakati gani?
So wakati tunaenda tunaua simba, tunapoua simba tunakuja tukisherekea na hiyo nini ya simba, mkia ya simba pamoja pia na hii ili kuboresha ile mila yetu, na mtu anajisikia kwamba ni mtu ako na powerful. Sasa hata anapewa jina ingine kulingana na vile wanasherekea pia. So na pia katika sherehe ya kanisa tunatumia hii kuonyesha mila yetu ili vile watu waweze kuifahamu wasisahau.
Na
Ni kwamba katika mila yetu na desturi, sisi Wamasai tunaamini kwamba kila mwanaume katika familia ni kiongozi. Kwa hivyo ishara ya kuwa na rungu ni kuwa kiongozi katika familia yako na hata katika jamii. Na ukiangalia hii rungu ni tofauti sana na zile rungu zingine. Kwa hivyo these are special sticks ambazo tunatumia haswa kwa wakati wa sherehe kubwa kubwa kama hizi. Na pia inamaanisha kwamba sahii tukiwa na hii sasa sisi ni wanaume kamili na tumesimama na tumekita kama wanaume Kwamba tunatetea haki yetu kama wanaume katika familia zetu na hata katika jamii ya Kimaasai.
Haya tunayatengeneza, so tunatumia kutengeneza na kuonyesha pia umaridadi ya Wamasai vile wanafaa. So hizi maushanga tunatumia hizo, ndio sasa wakati tuko na sherehe tunavalia namna hiyo kuonyesha furaha.
Hizi ni viatu ambazo Wamasai huwa wanavaa kwa ajili ya hizi madansi ya Kimasai, na pia inaendanisha na mashuka. Huwezi vaa hizi na nguo kwa sababu ukivaa na nguo haitaenda vizuri, lakini haita rhyme, lakini ukivaa na mashuka unaona hata saa hii iko sawa kabisa, juu ina rhyme na mashuka. Ndio maana tunavaa, na pia tunavaa hizi maushanga pia ya miguu ili sasa iwe inaendanisha vizuri, iwe kala moja yote.
Kulingana na mila na desturi ni Wamasai tu wanafaa kutumia hiyo mavazi yao, sio kila mmoja, kwa sababu hata inaonyesha ishara tu wakati tumevaa hivi, ukiona pale you identify huyu ni Masai, hata una identify pia upande ambaye ametoka.
Sisi ni clan ya Wamasai, hakuna clan zingine ambazo tumechanganyikana nazo. Hizi ni clan tu peke yake ya Wamasai ambayo huwa wanafanya mazoezi ya nyimbo sana sana katika sherehe na katika pia kazi za kanisa kama hii ya leo ambayo tuko. Kwa hivyo sisi ni Wamasai.
Okay, ningeuliza ni age group ni same age group ama ina vijana wadogo, wazee?
Tumechanganyikana, ni kama kuna wazee na pia wadogo.
Dada, nitakuwaje?
Kwa hivyo tumechanganyikana na groups.
Hii ni mkuki. Hii iko katika mila yetu ya Maasai. Ndio tunatumiaga kujikinga ama kulinda wanyama wetu, ng'ombe. Na pia tunaweza ua pia nayo simba ama ndovu. Kama simba ni mchokozi tunaweza ua. Na katika kanisa leo tumeleta ili ndio tuweze kukinga neno.
Na sime. Katika utamaduni wetu hapo awali tulikuwa tunatumia hivi vifaa kujilinda. Lakini tangu tuanze kujua neno la Mungu pia tunazitumia kama ishara ya kulilinda lile neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nowadays we are not after killing the lions or what, hapana. Sasa hii ile mahali tuko ni kanisa, na katika imani yetu pia tunaonyesha ishara hizi kwamba sisi ni walinzi wa hili neno la Mwenyezi Mungu.
Ni culture.
Majina ni Ayaki Pauline, tumetoka Lengisim Parish. Tumejumuika hapa leo kuja kwa ajili ya kazi ya Mungu. Pia katika mila pia kuna nafasi ya mwanamke wakati wanaimba, tuko naye nafasi yao pia kuitikia.
Bangles.
Hizi ni shanga tu ya Wamasai kuvaa kung'ara vizuri, na kwa sababu sisi ni walinzi wa neno la Mungu na imani, pia tunafaa hii kuonyesha ushujaa yetu katika kanisa, na pia inaonyesha pia kama venye tunaheshimu kama pale nyumbani tunaheshimu kung'ara vizuri, hata sisi kanisani pale tunaonyesha ushujaa na kung'ara tunapoenda kulinda neno la Mungu. Kwa hivyo ukiona mavazi kama hizi mabango hii kushine shine, inamaanisha sisi tunashine kwa sababu tumejua neno la Mungu na tunang'aria, kwa sababu we are very proud of the word of God.
Indeed, it is so amazing culture. I've been yours, Alan Andiva, on this program of the culture. Till next time.